Leo tunazindua taarifa tatu. Kwanza, taarifa ya mafuta, gesi asilia pamoja na umeme, ambazo zote hizi ni matokeo ya uchambuzi wa kina uliofanywa na EWURA. Taarifa hizi zote zinaonyesha hali ya sekta yetu ya nishati ilivyo, mafanikio yake, lakini haiachi kutaja changamoto. Uchumi wa nchi yetu ili uweze kujengwa, lazima sana tuwekeze kwenye nishati, nishati zote, nishati ya mafuta, umeme pamoja na nishati ya kupikia. Na wananchi wanachohitaji ni kuona hali ya umeme inaimarika. Serikali iliamua kuchukua hatua za mwanzo baada ya kupima huko tuendako kutakuwa na shida. Nafurahi kuwajulisha kuwa siku mbili zilizopita, tatu sasa zilizopita, tumeingiza mtambo wa 8 na wenyewe unazalisha kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo tuna mtambo namba 9, mtambo namba 8, yote inaingiza umeme kwenye grid. Tunahamia mtambo namba 7 na bila shaka Mwenyezi Mungu atusaidie mpaka mwishoni mwa mwezi huu tutaupata na mtambo namba 7. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hatuna changamoto ya upungufu wa umeme nchi hii. Sekta binafsi imetutoa kimasomaso. Serikali haiwezi kufanya kila kitu. Inahitaji sekta binafsi kucomplement mahali ambako kuna changamoto. Kwa hiyo toe wito kwa EWURA, taasisi zote za Wizara ya Nishati, TANESCO, TPDC na wengineo wote tulioko hapa, tusiwaone sekta binafsi kama watu wajanja wajanja. Ni kweli wanaweza kuwemo wajanja wajanja, lakini tusiwahukumu kwa ujumla wao. Wito wangu kwa sekta binafsi, msibaki nyuma, na hasa nyie mlio wa Tanzania, changamkieni fursa, msome hizi taarifa, mtaona magepu yako wapi, alafu mtafute mikakati ya ndani ya kuwahi hizo fursa kabla mtu mwingine hajazichukua. Ni muhimu sana EWURA, wakati mnapima utendaji wa mashirika haya, muangalie pia linkage, backward and forward linkage ya rasilimali hiyo kwenye maisha ya watu. Haya mafanikio tunayozungumza hapa, kama hayana uhusiano na mabadiliko ya maisha ya watu, watu hawatuelewi. Wataona ni mafanikio tunayoambiana wenyewe, lakini ukweli ni kwamba kwenye maisha yao hayapo. Nataka niwahakikishie wote mlioko hapa, taarifa hizi pate muda mzisome. Zinatupima vizuri, zinatueleza tulikotoka. Lakini nimejulishwa pia kuwa EWURA itaandaa mwongozo wa ukaguzi wa sekta ndogo ya umeme kwa lengo la kufanya ukaguzi wa miundombinu kabla ya kutoa leseni katika vituo vya kuzalisha, kusambaza na kusafirisha umeme. Na hapa naomba nisisitize kuwa wadau wote wausome mwongozo huo kabla ya kuomba hizo leseni.